Sambamba na hilo, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tumeona ametoa fedha bilioni 570 ambazo ni fedha za mikopo ya elimu ya juu. Ukilinganisha na mwaka uliopita 2021 zilitolewa bilioni 464, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepandisha kiwango cha fedha na sasa tunapozungumza bilioni 570 zimetolewa vyuo vikuu ili wanafunzi waende kupata mikopo hiyo na kuweza kupata elimu, na hapo ni asilimia 18.5 cha mikopo ambayo imeongezeka. Katika hili kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunamwambia kwamba tunasema asante kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha watoto wa Tanzania wanakwenda kupata elimu bora, elimu ambayo itakuja kuwasaidia wao, lakini itasaidia taifa letu hasa katika hatua kubwa ya maendeleo. Hili nalo kwa kauli moja tumeazimia kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini pia katika hili tuwaombe wenzetu wa bodi ya mikopo waangalie, kumekuwa na changamoto katika ugawaji wa hii mikopo, kumekuwa na baadhi ya malalamiko. Sasa waangalie zile dosari wazifanyie kazi ili wazidi kuungana na Mheshimiwa Rais kwa dhamira njema ambayo ameionyesha kutoa fedha nyingi kiasi hiki. Sasa manunguniko ya wanafunzi yaishe, waende wakafanye kwa haki, wakasimamie kwa haki, wanaostahili kupata wapate, lakini kiwango cha fedha kilichotolewa kiendane na idadi ya wanafunzi ambao wanatakiwa kupata mikopo hii. Kwa hatutarajii kwamba kutakuwa na namna tofauti katika ugawaji wa fedha hizi, na sisi kama umoja wa vijana tutafuatilia kuhakikisha vijana wenzetu ambao wako mavyuoni wanakwenda kupata haki yao ya msingi kama Mheshimiwa Rais ambavyo ametoa fedha nyingi. Sisi tuna wajibu wa kwenda kuangalia kwamba vijana hao wamepata hizo fedha au kuna changamoto nyingine, kwa sababu lazima tuungane na rais wetu na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha fedha hizi zinakwenda kutatua kero za wanafunzi katika mavyuo, hasa katika masuala ya ada na masuala mengine ambayo yanafundishwa huko vyuoni.